Vipi ndugu yangu?
Ah, nani anko?
Ah!
Nakwaje?
Naona mambo si mabaya. Sasa hapa ndo maisha ambayo kijana mwenye kujitambua anatakiwa aishi kama wewe.
Mm.
Unajua wewe ni mfano wa kuigwa.
Mm.
Yes, wewe ni mfano wa kuigwa. Kuna watu wanafikia umri zaidi yako au mara mbili ya umri wako, hawajai kufanya kitu chochote cha maana, lakini wewe kijana mdogo hivi umekuja kufanya kitu kikubwa kama hiki.
Mm.
Hiyo ni kitu wewe ni mfano wa kuigwa.
Eti?
Tena hapa ni kwamba unaweza ukananiu ukatoa hata vyumba hata vitatu, ukatoa hata vyumba vitatu kwa huu sehemu hii, alafu kama hivi mchanga unao wa kutosha huu.
Mm. Ah, sehemu hii. Au mchanga unaweza ukatoa vyumba vitatu.
Ya, kwa sababu huu mchanga umeona huu, hii nani tofali kama hizi hapa hizi, ukiufuatilia huu mchanga ni mwingi sana, kwa sababu hizi sio chini ya lori mbili lori tatu.
Mm. Basi mi unauona kidogo, yaani nimekaa nauangalia naona kidogo, huu unatosha kweli?
Ah, we hapo umefanikiwa mwanangu, umefanikiwa sana mwanangu. Sema ndio hivyo, enda ila maisha siri mwanangu.
Mm.
Unajua mtu mwingine anaweza akakuona hivi babani akakuchukulia poa akaanza kuona kama wewe labda nini au pambani, lakini mtu ambaye anayekuja na kama hivi ndo anajua kabisa kwamba wewe mpambanaji.
Au vipi?
Serious mwanangu, umepiga sana hatua. Yaani hapa
Sasa anko, wewe unajua kabisa sisi watu wa kufosi kitambo we.
unajua kwa mtu watu wanajuaga kwamba mtu labda kuforce labda mtu achafuke muda wote afanye hili, lakini wewe muda wote unanata uko smart na nini, lakini mwanangu mambo makubwa unafanya.
Mm.
Lakini kuna watu unaona kule wanaendesha bodaboda kutwa nzima wanaishia kuvuta sigara, kunywa pombe kali, hawafanyi vitu vya maana kama hivi.
Mm. Sema hata hii sehemu kubwa hii
Hii sehemu kubwa unaweza ukajenga vyumba hata kadhaa hapa ukapata hata na wapangaji wako wawili watatu.
hapa hii.
Kwa sababu wewe si uko single. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza chumba chako hapo, kwa sababu pale ukipiga hapa pale mpaka hapa chumba cha kisasa chenye choo ndani unapata kikubwa.
Mm. Mm. Selfu hiyo.
Self yani ina choo ndani, kina kila kitu ndani. Yani hapa mpaka hapa. Huku ukipiga vikawaida kawaida hivi mzee wa kazi unapata hata vinne vitatu vya kuchukuliaga kodi. Kwa 50 50 kodi hapa chumba. Safi kabisa. Ah, mwanangu ni sio poa. Unajua nikwambie kitu? Maisha ndo anataka hivi. Maisha anataka moyo wa ujasiri. Kama umeweza kupambana mpaka kufikia nani level hii hapa, huko kwingine ni kawaida.
Ah, ni kuhusu kuwekeza kwenye ardhi nyingine.
Katika vitu vyenye thamani, ardhi, gari hata ununue sasa hivi, ukilitoa tu yadi, mtu hata awe analiona hivi kwa macho, tayari ilishapungua thamani pale pale, yani ilivyowaka tu limepungua thamani.
Mm. Avyo si vyombo vya moto, kuna muda vinazima.
Ehe, yes. Lakini ardhi nunua hata buku saizi, jioni unaweza ukaiuza 3,000.
Mm.
Yaani unanunua buku asubuhi, jioni unanunua 3,000, unauza 3,000. Hiyo hiyo sehemu ambayo yenye ukubwa huo huo.
Mm.
Inafikia stage unajua kuna watu mwingine anaithamini ardhi hadi akikuta hata manyasi yameota kwenye ardhi yako analipia bei hadi manyasi. Kwamba hii. Hadi uoto una nani?
Watu wanalipia hadi nyasi.
Ha, watu wanalipia hadi nyasi, tena usiombe upande mti wa matunda.
Mm.
Mtu analipia huo tena kwa hela nyingi. Kwa hiyo yani wewe unajua.
Ndo maana wazee wetu waliwekeza sana kwenye viwanja. Yaani wao walikuwa wanachukua maeneo kwa maeneo
Yeah. Afu zamani ilikuwa ni rahisi, lakini sasa hivi ukimwona kijana mpaka kama hivi, ndio maana nakwambia hivi kwa sababu gani? Sio nakupamba. Umepambana. Yesu sio kitu rahisi. Yaani kuna watu wengine mpaka walisi kutoka kwa familia zao na nini, lakini wewe umepambana ni mwenyewe kiume.
kabisa.
Ushaona? Yaani hapa yani ni wewe tu yani kuamua sasa unaanza lini ujenzi. Umeona? Kwa sababu kila kitu hapa unacho. Ni wewe tu. Na hata mafundi.
Ujue huu mchanga sio kama wetu wa nini, mchanga wa bondeni. Ni mchanga wa bondeni kule.
Umeona hata mafundi? Mimi na washikaji zangu mafundi. Mafundi wana nakujua yani gharama, kwa sababu mimi sinamwambia tu huyu mwanangu, yes, nafahamiana naye vizuri, wanakujengea hapa kitu cha maana kwa bei che kabisa.
Mm. Mm.
Kitu cha maana bei che.
Za saizi jamani.
Safi sister, kwema?
Safi kwema.
Kwema kwema. Kwa hiyo mpaka kule kote hivi.
Ah, yani mimi nilikuwa na shida moja. Huu mchanga unanikera hapa na hizi mvua zinavyonyesha, nilikuwa na shida ya mafundi wanifyatulie tofali hapa ili usiendelee kumiminika bure, maana maji ya mvua ikinyesha mchanga unashuka. Kwa hiyo ningepata mafundi wangenifyatulia tofali hapa.
Wewe mchanga wako.
Eh, nilishusha roli mbili tu hapa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji watu mafundi Wazuri kabisa ambao wanaweza kufyatua tofali strong. Sio tofali wafyatua iwe mchanga, tofali strong. Nilikuwa nahitaji ili nimtoe hapa.
Wewe sister, hebu sikia kwanza, usifanye sisi hatuna akili. Wewe mchanga wako kivipi?
Mimi nakaa humu ndani. Sawa. Mchanga wa kwetu kwa tumewekea huku kwa jirani kwa sababu huko hawapatumii kwa huko, kwa maana tukauweka hivi kwetu humu, kwa sababu kwa upande wetu huko hamna sehemu ya kuweka mchanga.
Ah. Wewe mchanga wako kwa? Wewe mchanga wako kwa?
Mimi na mchanga basi Musa. Wewe ungemsikiliza udada. Huyu
Kwa hiyo basi mtakapopata, mimi naishi tu humu ndani. Mnaweza mkanicheki nikananiu.
Wewe ulisema mchanga wako una hii sehemu ni ya kwako.
hamna ndugu yangu. Mimi nikaona tu ni support mada ile kwa kuwa mimi kwa naangalia angalia hapa. The way kulivyokaa kaa, umeona sehemu kama ile? Mtu si anaweza akapumzika hapa. Ni kama amechoka hivi. Mtu kulala hapa. Najua ile kama unakaa hivi. Ndio nilichokuwa naangalia hapa. So kama labda kwangu si bado tuna force mwanangu. Unajua? Kwa hiyo
Oa, achana mimi mwanangu.
hapo
Oa Jay, usiniongeleshe mzee wangu. Potezea muda pa. Oa mwanangu, utakuja kugombana.
yani uje
Utakuja kugombana, mtu anavyokuheshimu na wewe jiheshimu. Sawa? Nimekuja hapa kistaarabu, naongea na wewe unakuja unachangia mada fresh kama kitu cha kwako. Lakini kumbe kitu sio cha kwako. Kwa hiyo unaona mimi napiga story hapo mwenda wazimu.
mna yani kuna muda sina tunachangamsha tu ubongo yani.
Hamna nini? Uchangamshe ubongo na nani?
Mimi kwa sijui kama huu mchanga unaweza ukatoa vyumba vingapi. Yani kuna
Aya, ulivyokuwa unaitikia kwamba ni wa kwako na hii sehemu ya kwako.
ndio hiyo kuchangamsha ubongo tu.
Kwa hiyo mimi unanichukuliaje?
Hamna. Kwa unaelekea wapi yani nataka nijue.
Acha ubwege, naelekea wapi vipi?